Na kukauka vizuri.
Hatari wewe, unajua chips hacha. Hatari.
Noma kabisa. Na KFC juzi walikuwa na Kuku Tuesday, unaendelea na kuku Vaganza. Aisee, wale kuku wao sio wanawekeaga nini hao jamaa.
Na unyama.
Hivi nyie KFC, nimetembelea vibanda vyenu, nimetembelea hivi vile viungo mnatoa wapi nyinyi?
Sasa unaambiwa vile viungo Marekani vipo, South Africa vipo, Europe vipo, yani KFC zote duniani test ni ile ile mzee wangu.
Unamla kuku mpaka unasema hii.
Essence.
Uzito misingi. Bana, wana tawi lao jipya liko pale maeneo ya Shekilango, kuna tawi liko SGR pale, kuna tawi liko Magomeni, liko Morocco, Mbezi, Mikocheni.
Yeah. Jamani KFC, naombeni mpunguze hizi raha. Traveler Bank zinamliza jamani. Haya, wamekuelewa.
Unanielewa? Walete hata mbili.
Watakuletea, zitakuja, utazikuta chini.
Alete za hizi. Bana, sasa bwana, nataka tu connect na dunia kidogo, na nitaka kwa sababu hii kodi niliwapa, lakini nikaona hapana, hapana, hapana.
Yeah.
Hii kodi imekuwa nzito.
Inabidi iendelee.
Lazima inahitaji majadiliano kidogo, majadiliano mazuri.
Yeah. Yeah.
Unanielewa vizuri. Nataka utuambie kuhusiana na kile ambacho kimetokea Nairobi, Kenya, kwa maana ya kwamba Sauti Sol wamekuwa compared na Otile Brown.
Yeah.
Hapa nikisema Sauti Sol na wajumlisha ni kina Bien, kina Savara, unanielewa bwana, yani wale wote.
Savara, yeah. Yeah.
Na hii imeletwa na kitu kidogo sana. Unanielewa bwana?
Yeah.
Kitu kidogo sana.
Yeah.
Kwa sababu ya ndugu yetu Bien kufurahia kuachana kwa Otile Brown na meneja yake.
Na meneja wake.
Kitu kidogo sana.
Okay, ko Bien kawaponza Sauti Sol.
Yani kitu kidogo. Elewa nini? Kitu kidogo sana.
Yeah, man.
Nataka nikutamie zile numbers kwa sababu watu sasa hivi wameanza kufananisha Sauti Sol kiujumla na Otile Brown.
Yeah. Okay.
Yaani Sauti Sol naunganisha wale watatu, alafu mwamba abaki peke yake.
Wote.
Kwa nini siwe Bien na Otile?
Yeah, Sauti Sol wanne maana yake. Yeah, man.
Unanielewa?
Yeah.
Nilikuwa nimekwambia wameenda kwenye mtandao wa YouTube. Sauti Sol wamejiunga 2012, nimeshakwambia haraka haraka, naona time yangu inakimbia.
Yeah. Yeah.
Nikakwambia ngoma top 5 YouTube songs ambazo zina views wengi.
Sauti Sol nzima.
Sauti Sol nzima na Otile Brown mzima.
Yeah. Yeah. Sauti Sol nzima na Otile Brown mzima.
Mzima aliyekamilika.
Yeah. 1 against 4.
1 against 4. Nyimbo ya Sauti Sol ambayo ina views wengi ni Melanin wakiwa na Pato Ranking. Ina views milioni 39.8.
Yeah.
Nyimbo ambayo Otile Brown ana views wengi ni yeye akiwa na Medi, ile Dusuma,
Yeah. Yeah. Inaitwa Dusumu by the way.
milioni 42. Suzana ndo ya pili kwa Sauti Sol milioni 35, wakati ndo chaguo la moyo ta milioni 32.
Yeah.
Huku Short and Sweet and then God milioni 31. Huku tu One Night Call yuko Nairobi, bibi katulia milioni 30.
Yeah.
Kuliko jana Yesu niyo ye leo kuliko jana milioni 24.
Yeah.
Alafu yeye akawapiga Jeraha Jera milioni 30.
Yeah.
Mbwembwe wao wana milioni 20. Such a Kind Love milioni 29. So maana yake ni kwamba Otile ni mkubwa kuliko Sauti Sol wote. Mnabisha mnakataa. Sitaki kuweka neno mnakubali.
Kwa sababu ya hizi fact ambazo umezisema hapa za YouTube na nini, si ndio? Kwa Bien, I mean, nani wewe?
Not Bien. Sauti Sol na Otile Brown.
Yeah.
Otile ni mkubwa kuliko Sauti Sol. Mnabisha mnakataa.
Sio tena Bien na Otile. Imevuka huko.
Sijui kama mnanielewa. Unajifanya nitakuwa na rungu sasa.
So kwa hizi ambazo facts kubwa ulizozitoa, of course hizi ni data kubwa sana na hii inaonyesha wazi kwamba Otile Brown ana nguvu kubwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube kuliko Bien binafsi, kuliko na kundi kwa ujumla. Sijui umeelewa. Maana yake ni kwamba Otile anajiengage vizuri zaidi na mashabiki na amekaa kwenye hiyo rotation ya watazamaji wa mtandao, lakini issue ambayo inaendelea hapa ni kwamba hauwezi ikaifanya hiyo ikawa ni fact pekee ya Bien kuonekana ni mkubwa kuliko Sauti Sol. Japo ukubwa wa msanii unapimwa na vitu vingi ikiwemo YouTube pia, kwa sababu ni miongoni mwa platform ambazo msanii anazitumia. Mimi nitakwambia facts mbili tatu. Kuna kitu kinaitwa unajua kuna msanii anasema huyu versatile. Sasa kuna ile versatility na influence kimuziki. Umenielewa? Sasa hapa tunakuja
Hapo ulipo na sekunde 40.
sasa msikilize. Bien ni mmoja wa waandishi wakali, waimbaji ambao wamefanya vitu vizuri na wana heshima kubwa sana Afrika Mashariki, na kazi zake pia ambazo amezifanya binafsi na kazi za Sauti Sol kitaalam zinachangia impact mpya kwenye game ya Kenya.
Wameleta sound mpya ujue kama Sauti Sol na Bien, umeelewa? Wameleta kitu tofauti kabisa kwenye masikio ya watu wa Kenya. Sauti Sol binafsi tu ni kwamba ni kitu tofauti. Bien yeye ni mwanamuziki ambaye ametumika pia kuandika hits nyingi, sote za Sauti Sol na za kwake binafsi, na zimefanya unyama sana. Ameonekana kwenye majukwaa makubwa sana akiwa na Sauti Sol na yeye mwenyewe. Nilikuwa naizungumzia kama Tiny Desk, umenielewa, sijui Macock Studio, umenielewa, sijui kuna colors zile Germany na nini. Kwa kitaalam Bien amefanya vitu vingi sana in a urban way na kuleta influence ya sound mpya akiwa na Sauti Sol. Ukija kwa Otile Brown, Otile Brown ni nature ya R&B, anafanya unyama kabisa, Swahili pop ambayo imependwa zaidi, na nadhani hizi namba za Otile zimekuwa influenced zaidi na huo Uswahili wake kwenye pop, kwa anaokota zaidi sana Tanzania, anaokota sana pia Kenya na vitu kama hivyo, lakini influence yake bado ipo kwenye hii hits based kwenye visibility, yani sio movement ya kutengeneza culture mpya kama walivyofanya Sauti Sol, sio movement ya kuleta test au kitu kipya kwenye game lao kama walivyofanya Sauti Sol, sijui umenielewa. Na kurudisha kwenye mambo ya live performance na stage presence, unakuja kuona Bien anavyokuja kumuua, umenielewa, sijui
Hapo sasa nitahitaji kesho. Kesho ndo nataka huku Otile huku Bien.
huku Bien. Yeah man.
Crown Media.
Naomba kwa leo.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.